Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri contemporary ambayo ina vyumba vitatu. Kati ya vyumba hivyo kimoja ni master, lakini pia ina choo cha public pamoja na jiko na sebule ya kutosha. Nyumba yetu hii ni simple, nzuri, pia yenye kutumia bati chache. Kwa maana hiyo inaweza kuwa ni nyumba ya gharama nafuu kuliko hata nyumba ambazo zimekuwa zikijengwa za paa ya kuelekea juu. Nyumba yetu hii ina umbo dogo, ina vyumba vya saizi ya kawaida ambavyo ni vyumba ambavyo havitachukua nafasi kubwa katika kiwanja chako. Lakini pia upana wa jengo letu hili lina upana wa mita 10, lakini pia lina urefu wa mita 12. Kama ambavyo unaweza kuliona jengo letu hili. Jengo letu hili ni dogo lakini pia zuri kwa maana mpangilio wa vyumba ulivyokaa. Jengo letu hili lina usalama, lakini pia jengo lenye ambalo la kisasa likikosa jiko pia inakuwa haileti muonekano mzuri au haileti taswira nzuri, pengine hata kwa matumizi inaweza ikamkera muhusika mwenye nyumba. Kwa maana hiyo tumetengeneza jiko ambalo sio kubwa sana, halitachukua nafasi kubwa, lakini mradi tu nyumba iwe na jiko na kuweza kujitegemea yenyewe ndani kwa ndani. Nyumba yetu hii inapatikana katika ukurasa wetu hii wa Makazi Mpanda ambao tunapatikana YouTube, tupo Instagram, tupo Facebook, tupo TikTok, tupo Viskit, tupo Twitter na YouTube channel yetu hii ya Makazi Mpanda. Usiache kusubscribe katika channel yetu hii ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tumekuwa tukiziweka karibu kila siku. Kila siku tumekuwa tukiweka kazi zaidi ya 4, kwa hiyo ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kufikiwa na kazi hizo na uweze kuchagua ramani ambayo pengine wewe utapendezwa nayo na itakuwa ndio nyumba ya ndoto yako, ili uweze kujenga kile ambacho wewe unakihitaji, lakini pia chenye mvuto kinachoendana na wakati wa kisasa. Kama unavyoona upande wa juu, namna ambavyo maji yanavunwa, maji yatavunwa kutoka kulia na kushoto, yatakutania katikati ambako kutakuwa na gata kulia na kushoto. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.